Bila kujali kuwa vijana wako under a lot of pressure ile yenye unaona jana. Lakini tunashukuru Mungu, vijana wamekuwa resilient, wamekuja wakacheza, na penalty huwa ni ya mtu yeyote. Though ni unfortunate kuwa tuna lose to Musingu twice on penalties, mwaka jana tume lose to them nationals on penalties, mwaka huu tena tume lose to them hapa East Africa on penalties. But ni mpango ya Mungu tu football.
Coach, before you go, maybe kwa hiyo raundi yote umekuwa in touch na Profesa Nyota akakuhakikisha vijana before waingie kambi.
Amekuwa akituma watu wake, crew yake ya Mofa, wanakuja ku encourage vijana na kutu congratulate kwa kukuwa the only team ya Mofa to make it that far na ku win the national title. Apart from hiyo, amekuwa akituchangia facilities, specifically balls na uniforms, hata zile tumecheza nazo huwa zinaleta Mofa. Kwa hivyo tunaweza sema tuko so grateful to Michael Olunga na foundation yake, na tunamwambia kuwa going forward hatutamchelewesha, atusupport zaidi.
Acha kikombe.
Sasa unajua kunipigia simu, sisi tulikuwa tuna
Bila shaka mpenzi mtazamaji, mambo yalivyo jinsi yalivyo sasa hivi ni kwamba mechi ambayo wengi walikuwa wameisubiria kwa hamu na gamu imekamilika sasa hivi, ambapo timu ya Musingu the Scorpion wameshinda katika mashindano yano ama katika kinyang'anyiro hiki cha semifinali baada ya kuingia moja kwa moja kwenye matuta ya penalti katika uwanja huno ambapo ni uwanja wa Moi International Stadium hapa mjini Kisumu, ambapo tumeshatua kutaarifu tu ama kupatia picha jinsi mambo yalivyo sasa hivi. Wamefurahi hapa mashabiki ambao wamesafiri kutoka kaunti ya Kakamega na kaunti zingine ambao wamekuja kushabikia timu hii ya Musingu. Nitakwambia tu vile mambo yalivyo, wachezaji wanalekiwa na mashabiki ambao wamefika hapa kwa wingi sana, na tutakuwa sasa, fainali itakuwa inakujia moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja uno wa Moi International Kisumu, hapa katika kaunti ino ya Kisumu, ambapo tutakuwa tunaletea mashindano ama fainali hapa, vijana wa timu hii ya Bukedea wakipiga dhidi ya timu ya Musingu. Amezungumza mkufunzi wa timu ya St Joseph Kitale almaarufu Jobo, umemsikiza usemi yako kulingana na mechi hino. Ameweza kulalama kutokana na ule uamuzi ambao ulifanywa hapo jana, lakini tutakuwa tunasubiria, manake mashabiki wanaendelea kuingia, wale ambao walikuwa wamesafiri kutoka kaunti ya Kakamega wanaendelea kuingia katika uga huu ambapo tunatarajia fainali hapa, na nimemuona Mwanabutera akiingia sasa hivi, inamaanisha kwamba atakuwa anapiga ile ambayo tunaita playoff sasa hivi, ambapo Mwanabutera atakuwa anapiga hapa mechi yao dhidi ya timu ya St Joseph ambao bado wako hapa hawajaondoka. Kwa hivyo Mwanabutera ameingia sasa hivi tu, atakuwa anapiga mchuano wao wa playoff kutafuta nambari ya 3 na 4. Baadaye tutakuwa tunakuletea mechi hiyo, na sasa hivi pia nitakuwa nakuletea mechi ya fainali. Usikate. Sijawahi kuona. Namuona mkufunzi wa timu ya Musingu Bwana Mwinamo akitoka na wachezaji hapa. Mpenzi mtazamaji, hapa kwa mashabiki hapa wanatafuta labda mahali ambapo watakuwa na keti, ama hawa ni timu ya Musingu baada ya kushinda timu ya St Joseph Kitale katika nusu fainali yao ya pili baada ya mechi hiyo kutibuka hapo jana. Naona hapa mashabiki wa timu ya Musingu wakiwa pamoja na wachezaji, maafisa wa michezo hii ya Fiesa wako hapa pia kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, ambao wamefika katika uwanja uno wa Kisumu International ambapo wamefika katika uwanja uno wa Kisumu International ambapo matangazo yano yanakujia mbashara kutoka katika uwanja. Wanaendelea kuingia mashabiki. Nimekutaarifu huu ndio uwanja ambapo kutakuwa kunapigwa fainali katika uwanja huu wa Kisumu International Stadium hapa, uwanja ambao bila shaka inamaanisha kila timu itafanya kazi sana. Ukiona pale ni kikosi cha timu ya St Joseph Kitale ama Jobo ambao wamesimama pale wakifikiria tu, wakisubiria labda kuona Iwapo watakuwa wanacheza playoff ya kutafuta namba 3 na 4, maanake wamefika hapa timu ya St Joseph ya Butere wamefika hapa na sawia na timu zingine wako hapa. Nimemwona pale Boaz Mushiri akiondoka pale akitoka katika kile chumba cha kufanyia matibabu ama kule gari ya ambulance akiwa pamoja na mwalimu wake. Namuona akiwa pamoja na mchezaji huyu Amalemba, Harrison Amalemba, wakitembea polepole hapa. Huyu ni Boaz Mushiri ambaye ameokoa penalti, ameshika penalti ya timu hii ya wana St Joseph Kitale na kuwapatia nafasi murwa sana vijana wa timu hii ya Musingu kuchupa hadi fainali. Kwa hivyo tunasubiria fainali babu kubwa sana hapa dhidi ya mwana St Joseph, kunradhi, dhidi ya Musingu akipiga na mwana Bukedea kutoka taifa la Uganda ambao anapita kwa Harrison Amalemba pamoja na Boaz Mushiri baada tu ya kutoka kufanyia gangaganga za mganga baada ya kushinda mechi hino sasa hivi. Ukimtazamia hapa, huyu ni Boaz Mushiri pamoja na mwenzake Harrison Amalemba. Kwa hivyo uwanja umejaa kiasi haja, mpenzi mtazamaji, niko hapa kuhakikisha kwamba nitakuwa nakupatia matangazo yano. Semifinal zimeisha, sasa tutakuwa na playoff kati ya Butere na mwana St Joseph, baadaye tutakuwa na fainali dhidi ya mwana Bukedea akipiga dhidi ya mwana Musingu ambao tunasubiria. Nitakuwa nakuja baadaye, usiende mbali.